Kitu ambacho binafsi najivunia kama meya manispaa Morogoro kwa vipindi hivi ambavyo nimeshakaa. Kitu cha kwanza nilipoingia nilichokikuta ambacho hakikuwa kizuri ni soko la Kingaru tunaloliita soko la Kingaru leo, ambalo lilikuwa linaitwa soko la Morogoro, soko kuu. Soko lile wakati naingia, kusema kweli, lilikuwa chakavu sana, na nilipoingia nilikuta hata mapato ya manispaa hayakusanywa kwa muda wa miaka 4, kwamba wameshali write off, alikusanya. Hivyo niliingia na kulikuwa na mzozo mkubwa sana na wafanyabiashara kati ya wataalamu wangu na wafanyabiashara kwamba waliweza manispaa wakati inapanga kwamba tulivunje tujenge, wananchi wafanyabiashara wale waliweza kukataa na wakaenda mahakamani. Kwa hiyo kukawa ndio maana unakuta hawakukusanya kodi kwa muda wa miaka 4. Nilipoingia mimi mwenyewe binafsi nilikwenda kuanza kuzungumza na wale viongozi kwamba kwa nini tunataka kulivunja soko lile na tunataka kufanya nini. Kusema kweli tuliongea nao, mara ya kwanza niliongea nao pale viongozi pale sokoni, walipoelekea kuona wananielewa ninachoongea, niliwaambia watafute na wenzao wengine ili tukutane tena kwa kikao kingine. Kweli tulipeana siku ya kukutana ambayo tulikutanika kwenye ofisi yangu ya private. Walikuja tukafanya mazungumzo, wakakubali kwamba sisi tuko tayari kuhama kupisha ujenzi wa soko hilo jipya. Baada ya kukubaliana, niliwachukua sasa. Nilimwambia mkurugenzi wangu tuje hapa sasa, kwa maana mkurugenzi kama mtendaji wa halmashauri, ili niweze kuwakabidhi sasa kwamba shughuli zote sasa zitasimamiwa na mkurugenzi. Tulikuja hapa tukazungumza na wao, waliweza kusema yale walioweza kusema kwamba sasa mkijenga sisi tutakuwa wapi. Mkurugenzi aliweza kuambia wakati mnajenga tuna eneo tumeshawatengea tayari, mnaweza mkaenda kufanyia biashara pale. Lakini tutakapomaliza kujenga, priority ya wafanyabiashara mtakuwa nyinyi. Kwa kweli tulikubaliana hivyo. Tukawapa muda, tuliwapa muda wa miezi 3 kwamba waende wakajenge maeneo ambayo tumewaonyesha kwa wajenge mabanda ya muda wakati tunaendelea kujenga hilo soko la kisasa. Baada ya miezi 3 ilionekana bado hawajaondoka. Lakini mkuu wa mkoa Kebwe wakati huo alikuja kuzungumza na wafanyabiashara wale pamoja na sisi kama manispaa kwamba naona tuwape mwezi mmoja tena ili waweze kujiimarisha vizuri zaidi. Sisi kama manispaa tulikubali. Baada ya mwezi mmoja ule, kwa kweli niwapongeze sana wafanyabiashara wale. Sikufanya kazi kubwa ya kubomoa. Manake tuliwaambia, kwa sababu pale ulikuwa kama uchafu, tuliwaambia chochote ambacho wanaona kinaweza kuwasaidia kwenye kujenga yale mabanda ya muda waweze kuchukua. Eneo hilo lilibomolewa na wao wenyewe. Ndiyo maana hamkusikia kelele zozote kwamba kuna soko linabomolewa. Wafanyabiashara wenyewe waliweza kubomoa, kusema kweli wakatoa kila kitu. Tulichofanya sisi ni kwenda kusafisha eneo. Sasa mtihani mgumu ambao niliupata pale ambapo tumeshavunja, sasa fedha hatuna za kujengea. Huo ulikuwa mtihani. Wenzetu waliotangulia inaonekana walikuwa wameongea na watu wa CRDB kwamba wangeweza kuwakopesha. Tulirudi kule ambako waliongea nao wenzetu waliotangulia kule nyuma. CRDB walichotujibu, walitupa masharti magumu sana kiasi kwamba tusingefanya. Walituambia ili waweze kutukopesha fedha tunazohitaji, tunatakiwa sisi tuweke bilioni 3 ndani ya CRDB. Na ukumbuke nawaambia, ninapoingia nilikuta makusanyo ya mwaka ni bilioni 4. Sasa naambiwa uchukue bilioni 3 uende ukaiweke pale, na hizi bilioni 4 zinazokusanywa zinakusanywa ndani ya miezi 12. Kwa hiyo sharti hili lilikuwa ni gumu sana, na mimi binafsi nilisema hawa sio wametupa masharti, ila wamekataa kutupa mkopo. Tulianza kutafuta njia zingine na maneno yakatokea mengi sana ndani ya manispaa ya Morogoro kwamba sisi tuna hila, tumevunja soko, na wengi walizungumza vibaya kwamba ni lengo tunataka kuuza eneo hilo. Tulikwenda TIB kwenda kuomba mkopo. TIB walionyesha kutaka kutupa kabisa, Na masharti yalikuwa sio mabaya sana, na sisi wakati tunaendelea na huo mchakato tukaja tukasikia kuna fedha za miradi ya kimkakati. Kwa hiyo tulitumia hiyo nafasi na sisi kupeleka mradi wetu. Kusema kweli nimshukuru sana waziri wa wakati huo Selemani Jafo, nilimkuta ofisini, niliinuka mimi mwenyewe na mkurugenzi wangu pamoja na mkuu wa wilaya aliyekuwepo wakati huo Regina Chonjo, tukaenda kwa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI tukazungumza kilichotuleta. Na safari ile niseme ilikuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya manispaa ya Morogoro. Tulipofika Mheshimiwa Waziri tuliomba appointment, alipokea vizuri, tukaeleza shida yetu kwamba tumevunja soko la wananchi na kwa kweli lilikuwa chakavu na lilikuwa ni hatarishi. Mheshimiwa Waziri alituelewa, tukaambiwa, tumeambiwa kuna hela za kimkakati, tunaomba sisi tumeshaandika huo mradi, kama inawezekana tunaomba na sisi tusaidiwe tuweze kujenga lile soko. Pale pale Mheshimiwa Waziri Jafo aliwaita wataalamu wake, wakaja wakamwambia ni kweli kuna ziko hizo fedha. Akatoa maelekezo kwamba kwa kweli priority tuwape Morogoro. Ndivyo tulivyojenga lile soko. Tulipewa hizo fedha na bilioni 10, hela zingine tukatumia hela za World Bank kama bilioni 6 hivi. Tulipopata zile fedha tulianza kujenga kwa nguvu, kama mnavyoona soko limesimama vizuri. Baada ya kumaliza, hatukutaka kuharibu mahusiano yetu sisi na wale wafanyabiashara. Tulianza kuwarejesha wao kwanza, lakini soko kwa sababu lilishahitaji watu wengi zaidi, tuliweza kutangaza na watu wengine waweze kupewa. Kwangu mimi nasema hilo ni fanikio kubwa sana la kwanza ndani ya manispaa ya Morogoro.